2019 na 2020. Mchakato ulio ambao tumeumaliza sasa hivi, yametokea yale yale, yametokea yale yale, na chanzo chake zaidi ni wasimamizi wenyewe wa uchaguzi. Hili ni kwangu ndio naliona kama tukiendelea na utaratibu huu, tunajenga mazingira ya kuja kuleta vurugu ambayo itahatarisha amani yetu. Nimesikiliza maelezo ya serikali, lakini hayakutosha. Haiwezekani kwamba wananchi waamini kwamba walioenguliwa walikosea, tena kwa maelfu, lakini wanaoenguliwa ni wa upande mmoja, kwamba kuna vyama ambavyo wanachama wake wanajua wanafuata masharti na kuna vyama ambavyo hawafuati. Tunazungumzia Watanzania wa kawaida hawa. Haiwezekani, na wala tusije tukadanganyika kwamba kuna maelezo sababu kuwa watu kuenguliwa ni kwamba hawakufuata masharti. Tutakuwa tunajidanganya kama tukiamini hivyo. Haiwezekani kwamba inatoka kura bandia zilitokea vurugu. Ninavyosema nazungumza kutokana na uzoefu. Tuliporudisha mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa kwanza ulifanywa mwaka 95. Kwenye uchaguzi ile yalitokea matatizo makubwa sana Zanzibar, yakaleta mgawanyiko Zanzibar, kukawa na uadui, kukawa na chuki. Baadhi yetu tukaona ile, mimi nilikuwa ni mmoja wapo, mimi, marehemu Mbita, marehemu Tandao, tukaona tujaribu kutoa ushauri kwamba viongozi wasiache hali ile iendelee, kila mmoja kwa utaratibu wake. Tulipogundua wote tunafanya ile, kaa tukazungumza, mwenzangu akaniambia badala ya kila mmoja kwenda, tukuachie wewe, una nafasi nzuri ya kuonana na viongozi. Nikaanza kujaribu kuwashawishi viongozi, hali hii ni mbaya Zanzibar, watu wanachukiana, hata ndugu wanasusiana. Haikuwa kazi rahisi. Kwa maana watu walikuja wakajaribu, ikashindikana, wakaondoka. Baadaye nadhani mwaka 98 Commonwealth wakaombwa kurudi kujaribu kusaidia. Chief Anyoku ambaye alikuwa katibu mkuu wa Commonwealth, kabla hajaja aliwasiliana na Mwalimu apate ushauri wake. Mwalimu akamuencourage aje kusaidia, lakini akamwambia ukifika Dar es Salaam mtafute Warioba, amekuwa anashughulikia, naweza akakusaidia. Chief Anyoku alipofika hapa alinitafuta, kuniuliza nilichofanya, nilimpa faili langu, akasoma kazi niliyokuwa nimefanya kwa miaka miwili, Akaomba atumie hiyo kama mwanzo. Nikamkubalia, akasema basi mimi najitoa na kuachia Commonwealth mshiriki. Akasema hapana, nataka tushirikiane. Kwa hiyo akamleta msaidizi wake, alikuwa anaitwa Moses Anafu, na akamwambia afanye kazi na mimi. Commonwealth walifanya kazi ile kwa kushirikiana na mimi, na watu wa Zanzibar wanafahamu mikutano mingi nilikuwa naifanya mimi. Watu wa CUF akina Jussa mkiwauliza takubali, nilikuwa nakwenda Zanzibar nakutana na ujumbe wa CUF Masons pale, wakati mwingine wanakuja nyumbani, tunafanya mkutano nyumbani kwangu mpaka mwisho wa 96 mwaka ukafikiwa. Lakini kwenye uchaguzi wa 2000 wakaacha kabisa yale makubaliano, matatizo yale yale yakatoka nchi hii. Kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa nidhamu, ni jeshi la ulinzi ndio taasisi pekee yake iliyobaki. Hawana kamba kule kwamba unakula kwa urefu wa kamba yako, hawana. Wenyewe wanafanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa uzalendo na kwa nidhamu. Na Watanzania tumekaa hivi tunaona amani hii, nadhani hatuelewi kazi kubwa iliyofanywa na jeshi letu. Tumepata uhuru, tukaamua kusaidia nchi ambazo zilikuwa chini ya ukoloni. Ukichukua mpaka wetu kutoka Mozambiki, vita za Malawi, Zambia, kipindi kile ilikuwa ni mpaka wenye hatari, kwa sababu maadui wale walikuwa wanatufuatia. Mimi kwa uzoefu, mwaka 68 nilikwenda nikiwa mwanasheria, nilikwenda kuendesha kesi Mtwara. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Mtwara. Sasa wakati nikiwa kule, nikapenda nitoke nione hali ya sehemu ile. Niliambiwa siwezi kutoka vile kwa sababu eneo hilo lilikuwa ni eneo la hatari. Na wakati huo ndio Farm 17 pale Nachingwea anatoa mafunzo ya kijeshi watu wa Mozambiki. Tulitoka hata kwenda Mikindani kwa kusindikizwa na jeshi. Wakati ule General Kimario akiwa bado captain ndiye alikuwa kule, anatuangalia anasema ni lazima tuhakikishe mnapokwenda kuna usalama. Nilikwenda Songea, nimetumwa niende Mbinga na Mbamba Bay. Nilisindikizwa na gari la jeshi kwa sababu eneo lote hilo lilikuwa ni eneo la hatari, lakini jeshi letu likadhibiti, maadui hakuweza kuingia. Unajua, tangu uhuru wa Kongo, Burundi, Rwanda kumekuwa na machafuko. Watu wananchi huko walikuwa wanakimbilia huku na wengine wanaingia na silaha, wanataka kupanga kuendeleza mapambano yao kutoka nchini kwetu. Jeshi letu lilidhibiti kabisa mikoa hiyo kuanzia Katavi, Kigoma, Kagera, kwa salama kabisa. Mnajua chokochoko iliyotokea Uganda na mnajua kazi iliyofanya jeshi. Tulipoteza vijana wengi, wale wameapa kufia nchi na walifia nchi, wanafanya kazi nzuri. Sasa tusije tukawaingiza kwenye haya matatizo ya kisiasa, wananchi wakaanza kuona nao wanapendelea upande mmoja. Mimi niomba kabisa jeshi la ulinzi lisije likaingizwa kwenye mambo ya siasa, sio kazi yake.
Kazi yake ni kulinda usalama wa nchi. Polisi ni chombo muhimu sana, ndicho kinalinda wananchi na mali zao, na kinatakiwa kifanye kazi na wananchi wote. Katika miaka michache iliyopita, tumeliingiza jeshi la polisi katika siasa. Linatoa matamko ya kisiasa, na hii italeta mgawanyiko. Wananchi watagawanyika. Kuna wale watakaoona jeshi la polisi ni adui. Tusifike hapo. Tuliache jeshi la polisi lifanye kazi zake za kawaida. Na bahati nzuri, Rais aliona malalamiko ya wananchi, akaona wananchi wamepoteza imani, akaunda tume. Tume ikaleta mapendekezo mazuri sana, na ikapendekeza jeshi la polisi liache lifanye kazi yake. Lakini sasa hivi tunaliingiza katika siasa, tunaliingiza katika siasa. Lakini mjue polisi wale ni raia wa kawaida. Ikifika kwenye mambo ya siasa, wana mawazo yao. Wakianza kupiga kura, kila mmoja ana penzi yake. Ukianza kuwaingiza humu, mle mle watagawanyika. Na chombo kikubwa kama polisi kugawanyika kuna hatari. Na hii nalo nasema kwamba ni serikali ndiyo inaingiza polisi katika siasa, sio CCM. Yaliyotokea Mbeya, mmoja kati ya wale hakutaka jeshi litumike vile, akasema wale waachiwe, tuwe na mazungumzo. Sasa nadhani tumefika mahali tutafute njia, tutafute njia tusiendelee na utaratibu huu. Lakini ninavyoona, ukiona mjadala wote uliofanywa tangu 2019 mpaka sasa, na imani iliyokuwapo kwamba uchaguzi wa mwaka huu hautafanana na ule wa 2019, lakini ukatokea matokeo yake ni vile vile. Uchaguzi wa mwaka kesho, kama tusipochukua hatua huko, utakuwa kama huu uliopita. Kwa nini? Tume itakayosimamia uchaguzi wa mwaka kesho ni ile ile iliyosimamia uchaguzi wa 2020. Maana sioni dalili, pamoja na sheria kupitishwa kwamba uwe na tume tofauti, sioni dalili kama tume hiyo itaanzishwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ni tume hii itakayoendesha uchaguzi wa mwaka kesho. Watakaosimamia ni wale wale ambao wako chini ya TAMISEMI. Uongozi wa kisiasa ni ule ule ndani ya TAMISEMI. Sioni kama hawakusikiliza haya yaliyosemwa katika kipindi chote, wakarudia ya zamani. Hata mwaka kesho watafanya vile vile. Tutakuta watu wanainguliwa wengi tu, tutakuta kura za bandia na mengine yanayofanya hivi. Tukifanya hivyo tunaweza kutokea Zanzibar. Sasa ni lazima kama taifa Tuone nini tunaweza kufanya katika kipindi hiki haya yasiendelee. Moja ni kumwomba Rais kwa kweli achukue hatua kubwa. Haya matatizo tuliyonayo kwa kiwango kikubwa yalitoka ya tano. Rais Samia alikuwa anaogopa, wakawa na uhuru. Ni kazi nzuri sana. Kuishia hapo, aliendelea na mazungumzo, akasema nadhani wamefika mahali sasa wataunda chombo ambacho kitashauri ili tuje tumalize matatizo yale ya katiba. Alisema kwenye mkutano wake wa mwisho na vyama vya siasa. Watu wangojea chombo kile kiuzwe. Badala yake ikatoka itolewe elimu ya katiba kwa wananchi. Mpaka sasa sijaona. Nadhani ilikuwa ni mbinu ya kuzuia kuendelea na kile alichokuwa akifanya rais. Aliona maeneo mengine, nimetaja hilo la vyombo vya ulinzi na usalama. Aliona au ya haki jinai. Aliona wananchi walivyokuwa wakisumbuliwa mambo ya aliona wananchi walivyokuwa wakisumbuliwa mambo ya kodi. Akaunda tume, ndiye na Maalim Seif waliweza kuchukua hatua, wakaleta hali nzuri Zanzibar. Hawa wanaweza kuwashauri. Vyama vya upinzani watakuwa wanasema tunazungumza, huwezi kuamini CCM, huwezi kuamini serikali, kwa hiyo hatuzungumzi. Hapana, tatizo hilo lipo, lakini wachukue maslahi ya taifa. Kama kuna muhimu wa kuzungumza, tuzungumze, tuepuke. Mimi naogopa kabisa tukiendelea hivi, amani tuliyonayo itavunjika, na hakuna kitu ambacho ni cha msingi katika nchi hii kama amani tuliyonayo, na amani hiyo inatokana na mshikamano wetu. Tukianza kuvuruga umoja wetu, tukianza kuvuruga, amani yetu itatutoka. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kwamba kwanza tujue tunalo tatizo kubwa. Pili, kwa kiwango kikubwa tatizo hili linatokana na vitendo vya serikali, na serikali ichukue hatua, isijenge mazingira ambayo inaweza kuletea, na wachukue hatua ambazo zinaweza kusaidia tatizo. Labda niishie kwa maswali, hata maswali yakija tukazania, msije mkaniuliza mambo mengine nje ya haya niliyozungumza. Yatakuwa hapo mengine tutakuja kutafutana baadaye, lakini kwa sasa tuzungumzie ile ambayo tumeona. Asanteni sana.
Mheshimiwa Jaji, Waziri Mkuu, makamu wa kwanza wa Rais na Waziri Mkuu mstaafu, tumekusikia na wahariri hawawezi kuondoka bila maswali. Na katika maswali hayo labda mimi nianze na moja kidogo. Uligusa jeshi lakini baadaye ukaliondoa.
Naam.
Uligusa jeshi lakini baadaye ukaliondoa kwa sababu sikuliona mtaani katika uchaguzi huu wa serikali za mtaa. Kwa hiyo ulivyoliondoa nikaona iko sawa. Lakini kuna la jumla hili, na hili la jumla ni kwamba kwa mfano zilikuwa zinagombewa nafasi 64,000 katika ngazi mbalimbali, wenye viti na wajumbe. Lakini unakuta vyama vya upinzani kwa ujumla wake vimeweka watu wagombea 14,000 tu. Ina maana 50,000 kabla ya mapingamizi, 50,000 zimeachwa kwa chama tawala. Hili unalizungumziaje? Yaani kuvijenga vyama vikawa na uwezo wa kuweka wagombea ili visishindwe kabla ya kuingia kwenye mchakato?
Okay.
Na la pili umeligusia la mauaji. Mauaji yanayotajwa kutokea hayajatokea kwa chama vya upinzani peke yake, kwa sababu tunakumbuka katibu wa CCM amepigwa risasi pale Kilolo nyumbani kwake akafa. Pale Singida mwanachama wa Chadema anatajwa kufa. Mbeya hivyo hivyo. Pale Gongo la Mboto polisi wametoa ufafanuzi kwamba yule alifariki kutokana na pressure na watoto wake wamempeleka hospitalini. Kwa hiyo ndio maana hujaona mgogoro wa kuna postmortem au nini. Lakini je, hii dhana ya vyama kuingia kwenye uchaguzi tukaanza kuona mauaji bila kujali ni chama tawala au chama cha upinzani inatupeleka wapi kama nchi? Na baada ya hapo tutaruhusu wenzangu waulize.
Labda nafikiri la kwanza ile swala lako la
Nafasi 64,000 wakaweka watu wagombea 14,000.
mimi nazungumza na watu wengi sana. Nazungumza na watu wengi, sina mipaka. Nazungumza na viongozi wa vyama vyote. Si muda mrefu uliopita, kama miezi 6 hivi, nilimuuliza kiongozi mmoja wa upinzani, je, kweli mnategemea nini? Akaniambia walikuwa wamefanya utafiti, wali commission tuwafanyia utafiti waone hali itakavyokuwa. Asema matokeo yake tuliyoonyeshwa ni kwamba tukijitahidi sana upinzani wote kwenye uchaguzi wote unaokuja hatutazidi 25%, wakijua kwamba wao kwa wakati huu hawana uwezo wa kuweza kutoa ushindani mkubwa. Nikauliza kwa nini? Akasema kwa miaka 6 shughuli za siasa zilikuwa zimesimamishwa, sisi hatukufanya kazi. Sasa ndio tunaanza kufanya kazi, hatujasambaa hata kwenda chini kule. Kwa hiyo ikija uchaguzi, kuna mahali hatutaweza hata kutia wagombea, na ndio hiyo ambayo walisema. Walikuwa wanasema watapata 25%, hawakuficha hata moja, kwa sababu wajua hawana uwezo kuweka wagombea kila mahali. Lakini hata walipokuwa na uwezo wa kuweka wagombea wameinguliwa. Kwa hiyo la pili
Ili la mauaji.
la mauaji, ninaposema vurugu sio upande mmoja, ni wote. Sasa hivi kwa kweli inatisha. Nimeona serikali inasema tumefanikiwa 100% kwenye uchaguzi huo. Unasema ile 100% na huko tumepoteza watu. Hili nilistua. Kwa hiyo haya yakitokea ni yao sehemu zote, ni kuondoa hii. Na kwa kweli ninayosema naogopa kwamba hii yanaweza kutokea, haya yanaweza kutokea kwa upande wa serikali, yanaweza kutokea kwa wananchi kwa sababu ya imani yao katika vyama fulani fulani. Kwa hiyo nasema turudi kwenye mwenge, turudi kwenye mwenge, tuseme kwamba tuwe na matumaini, lakini kuna watu wanaanza kukata tamaa. Tuwe na upendo, lakini kuna watu wanaleta uadui. Tuwe na heshima, lakini watu wanaleta chuki. Hii itakuwa ni kwa watu wote. Tusichukulie, mimi nazungumzia Watanzania, sio vyama. Lakini inaonekana Mtanzania akifa ama akipotea inakuwa kama ni swala la vyama vya siasa. Ni Mtanzania. Sisi wote ni Watanzania, tusitazamane kutokana na wanachama wa chama chochote.
Maana umoja ni wa Tanzania, mshikamano ni wa Tanzania, na ndio inatuletea amani ya Tanzania. Lazima tuseme sasa hivi amani imepungua sana, kwa sababu tusije tukafikiri amani ni utulivu tu. Kuna watu hawana amani mioyoni mwao, kuna watu wanaogopa kwa vitendo hivi vinavyotokea. Hiyo ndio nasema hali hiyo tujaribu kuiondoa.
Asante mtangazaji, na nimemwona Jesse Kwayu kijana sijamfahamu jina hapa, Neville Meena, Peter Nyanje, Mohamed Saleh, Mwenda Pole. Kwa jinsi nilivyowataja, wape mic. Karibuni.
Nakushukuru mwenyekiti.
Sasa nitakuwa na jibu la mmoja mmoja, kwa sababu memory yangu kuletea mengi naweza kusahau.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Na muongee kwa sauti kidogo, anaomba uongeze sauti.
Isha ni mic hapa nasikiliza.
Eti unamsikia?
Naam, asante.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Sikusikie vizuri
Unaweza kusogea huku mbele.
Au ni mic hapo?
Hapo unamsikia?
Hapo nasikika.
kidogo tu, na matatizo ya masikio.
Nisogee mbele.
Sogea. Na ili kuokoa muda tunaomba sasa wote mtakaotaka kuzungumza msogee mbele. Ni rahisi sana, msiwe na wasiwasi. Na kamera wanataka kuwaona. Unaweza kusimama karibu naye hapa, sikio la huku ndo linasikia.
Sina sio hapo.
Mwenyekiti, nakushukuru na nimshukuru Mzee Jaji Warioba kwa nafasi ya kuzungumza na wananchi kupitia waandishi wa habari hapa. Nimemsikia vizuri Mzee Warioba sana sana. Nina maswali nafikiri mawili madogo tu, sio makubwa. Ninachokiona Mzee Warioba unatuambia kwamba tatizo unaliona liko kwenye serikali na si kwenye chama. Sisi wengine tunajua kwamba kofia hizi mbili ziko pamoja, rais mkuu wa nchi na ndio huyo mwenyekiti wa chama. Na bahati mbaya nyingine kubwa kabisa, rais huyu huyu ndio mwenye dhamana na TAMISEMI kwa mfumo uliopo. Katika mazingira kama hayo, anatokaje katika lawama kwamba serikali yake na yeye ni mwenyekiti na wote ni rais na yeye ndio mwenye waziri mwenye dhamana na TAMISEMI, ambayo tunaona imevuruga uchaguzi kama tunavyoona hapa. Kwa hiyo swali langu la kwanza ni kwamba unafikiri kwake kuingilia kati wakati yote yako kwake sasa hivi, tutatoka hapo? La kwanza hilo. La pili yake ambayo ni dogo, kwa maendeleo, unafikiri kuna ombwe la uongozi katika nchi? Kwa sababu mambo haya yanatokea magumu magumu kila siku, tunazidi kwenye mtaro kwenye mtaro, kwamba kuna ombwe la uongozi katika nchi. Asante.
La pili, siamini kwamba kuna ombwe la viongozi. Mimi nadhani ndo tunazungumzia swala moja. Ukiona mambo mengine nchi inakwenda vizuri, kwamba tuna uongozi. Tusije tukachukulia kwamba tukiwa na tatizo moja tu, ni tatizo kubwa, kwamba hatuna, kuna ombwe la uongozi. Na hii ya nimesema ni kama serikali imejitenga na chama, imefanya mambo yake, na ndio nasema katika hali hii bado mimi naamini rais ana roho kubwa tu na chama chake kina roho kubwa. Mimi na matumaini kwamba watakuwa wameona yaliyotokea, kwa kweli hawawezi kuyatetea. Sioni vipi serikali inaweza kutetea kwamba ni wajibu wake kuhakikisha wananchi hawa wana haki yao ya kugombea, then unawaingua wengi na serikali ikae kimya. Sioni vipi kuna kura za bandia na serikali ikae kimya. Sioni vipi watu wamekufa kwenye uchaguzi na serikali ikakaa kimya. Ni tatizo tulionalo, na katika uongozi Linapokuja tatizo kubwa, ndio sasa unaelewa jukumu la uongozi na kutumia uwezo wako. Naamini viongozi hao wameona hilo na watatumia madaraka waliopewa tuweze kujinasua kutoka hapo.
Sawa. Asante sana. Mimi naitwa John Petro, natokea Mlimani na maswali mawili.
Unatoka wapi?
Mlimani TV. Swali langu la kwanza, kimsingi tu umezungumzia kuhusu uchaguzi na tunaelekea pia kwenye uchaguzi mwingine wa 2025, na kwenye rasimu yako ya katiba iligusia kuhusu wabunge ambao wameshahutumikia vipindi vitatu wasigombee tena, na kwa bahati mbaya mchakato wa katiba umesimama. Sasa kwa wewe kama mtu mzoefu kwenye uongozi na siasa, unadhani kwamba kuendelea kuwepo na viongozi ambao wana zaidi ya miaka 25 na yamkini atakagombea tena mwakani kunasababisha kuongezeka kwa changamoto za kutokuwepo kwa maendeleo? Hilo la kwanza. Naomba nimalizie lingine. Swali langu la pili, umesema kwamba uongozi uliopita wa rais of course awamu iliyopita ndio chanzo kikubwa cha changamoto nyingi ambazo zinaendelea sasa. Lakini kimsingi ni kwamba uongozi uliopita kwa asilimia kubwa ni asilimia 20 tu labda au 10 ambazo hazipo kwenye uongozi uliopita. Nataka nijue kwamba inawezekana kwamba matatizo yanaendelea kwa sababu kundi kubwa la watu ambao walikuwa kwenye awamu iliyopita bado wapo madarakani, au uongozi uliopita umesababisha vipi changamoto ambayo inaendelea sasa, mfano mauaji?
Nitajibu la pili. La kwanza niliwaambia mimi nitazungumzia ya uchaguzi, mengine hayo baadaye.
Kwa sababu la kwanza umelikataa.
Haya matatizo awamu ya tano, kila kiongozi, hakuna kiongozi ambaye hatafanya makosa. Kila kiongozi anaweza kufanya kosa. Rais Magufuli ameacha kumbukumbu kubwa na atakumbukwa kwa muda mrefu katika eneo la kuendeleza vitu. Ukiangalia Rais Magufuli alikuwa na uwezo wa kuchukua maamuzi magumu na akasimamia utekelezaji wake, na ameacha kumbukumbu hiyo. Swala la kuhama Dar es Salaam kwenda Dodoma lilikuwa limesumbua nchi kwa muda mrefu, akaamua na akasimamia. Huko historia itakuja kusema zamani Dar es Salaam ndio ilikuwa mji mkuu. Magufuli alihamisha akapeleka Dodoma. Bwawa la Nyerere lilikuwa la muda mrefu sana na lilikuwa linapingwa ndani na nje, akachukua uamuzi. Unaona sasa tuna umeme wa kutosha. Alichukua uamuzi, tunakuwa na reli mpya, hata tukijenga kwa matatizo haya yataingia katika kumbukumbu zake. Ukiona kuendeleza vitu, Magufuli tangu alipokuwa naibu waziri, ukiona miundombinu ya nchi hii utahusisha na Magufuli. Alisema kutafika siku mtu atasafiri kwa taksi kutoka Mtwara mpaka Bukoba kwa lami. Alitekeleza hilo tangu alipokuwa naibu waziri, waziri na rais. Ukiona barabara hizi kubwa amejenga yeye, madaraja makubwa yataje, iwe daraja la Nyerere Kigamboni alisimamia akiwa waziri, Tanzanite, daraja la Mkapa Rufiji, Malagarasi, Busisi, sasa utaona yeye fanya hospitali kila wilaya, madarasa, kwa kuendeleza vitu. Magufuli ameacha kumbukumbu kubwa na Watanzania hawatamsahau. Lakini kwa utawala bora hakufanya vizuri, nazo tukubali. Yake ya kwanza alisema katiba sio kipaumbele, na haya yote aliyofanya Kwa kiwango kikubwa ilikuwa ni kinyume cha katiba. Sasa utaona Rais Samia yale mazuri aliyofanya Magufuli anaendeleza, na wengine watakuja kuendeleza yale ambayo kulikuwa na wasiwasi, ameanza kuyasahihisha. Hilo ndio jibu naweza kutoa.
Mena,
Asante mwenyekiti. Nina maswali mawili.
usogee huko, anasikia.
La kwanza ni kuna mtazamo kwamba kumekuwa na mahitaji ya katiba mpya na vyama vya siasa na baadhi ya wanazuoni na pamoja na asasi za kiraia wanasema katiba mpya ndio tiba ya changamoto ambazo tunazipata katika chaguzi zetu ikiwemo uchaguzi huu. Nini kauli yako katika hilo eneo? Jambo la pili, mfumo wa vyama vingi vya siasa uliruhusiwa kikatiba na kisheria tangu mwaka 92, na wakati unaruhusiwa chama pekee kilichokuwepo ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa wakati huo kiliridhia kwamba kipate washindani kwa maana ya kusukuma maendeleo ya nchi yetu mbele. Je, tulipofika mfumo wa vyama vya upinzani umeshindwa, pengine turudi katika chama kimoja? Nini maoni yako?
La katiba nadhani wote wanajua msimu mwanga. Haya matatizo mengine tunayoyapata ni kwamba hatujabadili katiba. Angalia katiba ya mwaka 77 ilitungwa 77 kufika 92 ilikuwa imefanyiwa mabadiliko katika nadhani mara zaidi ya mara 10.
Mara 14.
Unaona?
14.
14
Ndio.
katika kipindi cha miaka 15 yalifanya mabadiliko mengi. Mengine yalikuwa ni madogo madogo. Ya 84 yalikuwa ni makubwa.
Ya 5.
Mabadiliko ya 92 yalikuwa ni makubwa. Katika miaka 15 yalifanya mabadiliko. Sasa tumekuja kwenye mfumo mpya. Miaka 30 nadhani katiba imefanywa amendment 2 3 ndogo tu. Haya matatizo tulionayo ni kwamba hatukuwa na courage ya kubadili katiba. Naamini mabadiliko ya katiba bado naamini tena makubwa ni lazima yawepo, ila kwa sasa hivi sioni utashi wa kisiasa. Mabadiliko yatakuja ukiwa na utashi wa kisiasa. Kwa sasa hivi sioni utashi wa kisiasa. La pili, juzi nilifuatia mdahalo, ulikuwa mdahalo mzuri sana wa Star TV. Kulikuwa na watu wazito wazito pale. Kulikuwa na Profesa Kitila Mkumbo, kulikuwa na Meya Boniface, kulikuwa na makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo na wakili Madeleka. Ulikuwa mdahalo mzuri, na kawa wanakoti wengine wanakoti Mwalimu alisema nini. Kitila Mkumbo akasema Mwalimu alisema CCM ikiyumba na nchi itayumba. Kwa hiyo CCM kwa maslahi ya nchi hawezi kuyumba. Meya Boniface naye akatoa nukuu ya Mwalimu. Sasa Mwalimu huyo huyo alisema wananchi wasipokipata wanachokitaka ndani ya CCM watakipata nje ya CCM. Sasa nukuu ni nyingi, Lakini niseme moja inayofanana na hali tuliyonayo. Mabadiliko kutoka mfumo wa chama kimoja kuja mfumo wa vyama vingi hakikuwa kitu rahisi. Mimi nilikuwapo kwenye National Executive iliyotoa uamuzi huo. Mjadala ulikuwa mkali na wengi walisema tufuate wananchi wanasema nini. Wananchi 80% wamesema tuendelee na mfumo wa vyama vingi, tuache hii mapendekezo ya Nyalali kwamba tuende kwenye mfumo wa vyama vingi. Lakini mwisho tukakubaliana kwamba tufuate pendekezo la Nyalali, lakini wengi kwa shingo upande. Mwalimu alikuwapo, alituambia mmekubali kwenda mfumo wa vyama vingi, mutekeleze kwa dhamira kabisa, msifikiri ni jaribio, msifikiri mnajaribu, ikishindikana mnarudi kwenye chama kimoja. Akasema ikishindikana hamwezi kurudi kwenye chama kimoja, kitakachofuata ni udikteta. Mkishinda vyama viwili, vyama vingi, mtakwenda kwenye udikteta. Na baadhi yetu tulipoona dalili fulani fulani, mtakumbuka nimepata kusema kwamba kulikuwa na dalili tusipoziangalia zitatupeleka kwenye udikteta. Mwezi ule wa Septemba niliposema mambo yale, walisema wazee hao wanawashawasha nini? Nilisema kwa sababu tuliona ulileta utaratibu kwamba rais anakuwa na kikao cha kazi, spika anahudhuria, jaji mkuu anahudhuria, viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama wanahudhuria. Tukasema tukiendelea hivi itaonekana kama mahakama na bunge ni idara tu za serikali, tutaelekea kwenye udikteta. Na baadaye hata niliyosema ya uchawa, tunajua serikali inavyofanya kazi, tunajua ni uongozi jumuishi, lakini sasa tuna lugha, tunataka wananchi waamue, waamini kwamba ni mtu mmoja tu anaweza kuamua kila kitu. Hiyo ni dalili ya kusema mnataka udikteta, kwamba mwachie mtu mmoja. Ndio naogopa, maana inawezekana ikafika siku tukamchagua mtu ambaye anataka kuwa dikteta na atachukulia haya. Sasa hivi tunasema, mnasema ni uchawa, ni kwa kuwa rais mwenyewe haonyeshi tendency za udikteta. Lakini tukiendelea hivi ni kama tunataka kukaribisha udikteta. Ni lazima demokrasi mahali pote duniani wameamini kwamba kuwa na vyama vingi unaimarisha demokrasi. Kwa hiyo tujitahidi kuimarisha vyama vyetu, tuimarishe demokrasi yetu.
Karibu Nyanje.
Una mlaumu msimamizi wa uchaguzi ambaye ni TAMISEMI kutokana na kasoro zote zilizojitokeza kwenye uchaguzi, lakini unasema rais hahusiki, wakati imeelezwa hapo kwamba TAMISEMI ipo chini ya ofisi yake. Na wakati huo huo katika kupendekeza nini kifanyike, umesema rais achukue hatua madhubuti.
Huyu aliyemwamini kuendesha TAMISEMI ambayo imevurunda hajamchukulia hatua mpaka sasa hivi, licha ya kwamba mamlaka hayo anayo. Hii inaonyesha kwamba ameridhishwa na kazi aliyoifanya. Narudia swali la Jesse Kwayu, unamtenganishaje rais na haya yaliyotokea? Swali la pili, kwenye pendekezo lako la nini kifanyike, umemtaja rais achukue hatua, vyama vya siasa vizingatie maslahi ya taifa, na CCM nayo umeitaja kwamba ichukue hatua. Lakini ukiangalia haya yote, hawa wana sehemu ya lawama kwa yale yaliyotokea au ni sehemu ya walioonewa kwenye yale yaliyotokea. Tunawezaje kuwaamini hao ambao wamesababisha haya ndio wawe wa kututafutia suluhisho la kututoa pale tulipokuwa?
Kwanza mimi rais pia ni mwenyekiti wa CCM, anazo kofia mbili hizo. Matatizo yametokea. Ninachoona kwa upande wa CCM, amesikiliza ushauri wa wasaidizi wake, kwa sababu Nchimbi asingesema aliyosema kama rais alikuwa hakukubaliana naye. Kwa upande wa pili ni rais amesema, nasema alipotoa ile, yule aliyekuwa anasimamia upande ule hakufata wakati. Sasa ndio nasema serikali na vyombo vyote viwili ni lazima rais ahusike, kwa sababu ndio kiongozi pande zote mbili. Huwezi kufanya nje ya hiyo. Lile la pili nasema
Kwamba waliosababisha
waliosababisha.
wataaminiwaje kupata sehemu ya suluhisho?
Sasa mimi sikuja kuamua nani afanywe nini, lakini mlisema wale ndio wamesababisha. Mwanzoni wao walikuwa ni kusikiliza appeals za wagombea kama kuna pingamizi, lakini wamejigeuza wao ndio wanaingua. Nasema hilo wamekosea. Pili, inaonekana ni hao hao walioandaa kura za maoni, sasa kura bandia ni hao hao. Nasema kwa sababu hiyo sasa wafanye nini? Mimi haya ni mawazo yangu, nasema walikosea. Sasa sijui huko wanasemaje. Ninachotaka ni kwamba tuone kwa matendo haya hali ya nchi yetu ni mbaya, na kuwa na matatizo ni kitu cha kawaida tu. Sasa tumekuwa na tatizo hili, wale viongozi wanaohusika wachukue kila hatua. Mengine sijui wamfanye nini. Nasema hiyo huko siingi, huko siingi.
Mimi na
Sauti, sauti.
asante Mheshimiwa Warioba, mimi nilikuwa naomba kujua kabla ya kuja kwenye vyombo vya habari,
Hujaiwasha.
nilikuwa napenda kujua kabla ya kuja kwenye vyombo vya habari kueleza hizi changamoto ambazo zimetokea, kama uliomba kukutana na mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni rais ili kumweleza changamoto hizi, na je, kama uliomba kuonana naye ukakataliwa, tuambie.
Sio sharti. Sio sharti kwamba nikiwa na mawazo ni lazima nipate ruhusa mahali. Kwamba siwezi kusema mpaka nimepata ruhusa mahali. Lakini kama ni kushauriana, nikuhakikishie mimi nashauriana na wengi tu, ndani ya serikali, ndani ya vyama, tunashauriana. Sasa unaloniuliza, maana ni kama unaniambia sina haki ya kuzungumza mpaka kwanza nipate ruhusa. Hapana. Hata kwa rais nimetoa ushauri.
Lakini pia naweza kutoa mawazo yangu.